Kwa kufungwa na Yanga baada ya kuwavurumisha Singida United mabao 8-0. Mwanamichezo Nasibu Mkomwa aliushuhudia mchezo huu wakati Singida wakipokea kipigo hiko.
Simba Sports Club mara baada ya weekend hii kujeruhiwa na mtani wake wa jadi Young Africans, hivi leo wamekwenda kudhihirisha ule msemo ambao wanautumia sana vijana mtaani wa kusema kuwa haya hayamkuti mbuzi bali yanamkuta binadamu, mara baada ya kikosi cha Singida United hivi leo kuweza kukutwa na kichapo cha mabao 8-0, huku mabao ya kikosi cha Simba Sports Club yakiwekwa kimiani na mshambuliaji wake hatari Meddie Kagere ambaye ameweza kufunga mabao 4 kwa siku ya leo, ambapo dakika ya kwanza tu ya mchezo aliweza kupachika bao dakika ya 25, dakika ya 41 pamoja na dakika ya 70, huku Deo Kanda akiweza kufunga mabao mawili dakika ya 12, dakika ya 17 na mabao mengine ya Simba ikifungwa na mshambuliaji na nahodha kikosi hicho John Raphael Bocco dakika ya 19 pamoja na Sharaf Shiboub dakika ya 59. Simba Sports Club wanazidi kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya ushindi wa hivi leo. Sasa mara baada ya dakika 90, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Sylvain van der Broek aliweza kuzungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa na furaha yake mara baada ya kupata ushindi wa mabao 8-0.
Maybe it was better 6-0 today and that we scored 2 goals last Sunday instead of today 8. But I'm happy with, yeah, they took it serious today. First half, after a while, the score goes up. It becomes a difficult game. Why? Because you play against yourself, concentration, too easy. Some guys go on 60%, what is a little bit logic. But at least I saw for some guys the hunger till the last minute to try to score more and more. That's a mentality that has to grow in our team. So I'm happy I saw a few ones. Now the other ones has to pick it up. But 8-0, okay, what can you say? I feel sorry for the opponents, in fact, to finish the last 10 games in the league and hopefully 3 in cup.
Naye kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Singida United Zulfikil Mahadi ameweza kutoa sababu za wao kupoteza mchezo wa hivi leo, lakini pia akiwaasa wana Singida wajitokeze kwa wingi kuiunga timu yao mkono ili iweze kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nashukuru kwa matokeo ambayo niliyapata kwa sababu kwanza nimecheza na timu bora, timu ambayo imetoka kwenye matokeo mabaya mechi iliyopita, na ukiangalia timu yangu ina wachezaji wengi ni vijana, na Simba wametumia uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja na zile hasira ambazo walizipata kutokana na mechi iliyopita, nafikiri ndio maana imetokea matokeo kama haya. Mimi nasema kama Singida wataamua wenyewe, Singida wataamua, timu bado ina nafasi ya kubaki kwa sababu hakuna mtu aliandikiwa kwamba huyu atashuka. Ligi bado ni ndefu na mechi bado ni nyingi. Wananchi wa Singida wanatakiwa waipe support timu yao, waipe support timu yao, wachezaji wawe na morale ya kutosha, waweze kuwafanyia kazi. Ninapozungumza nafikiri wewe ni mwandishi wa michezo, nafikiri unaelewa. Kwa hiyo maswali yakiwa mengi sana, mambo mengine naweza nikazungumza yanihusu. Dokta alikuwepo, sema daktari wa timu ya Simba aliamua kwenda kumsaidia kwa sababu ya huduma, kwa sababu yeye anahudumia timu zote vile vile, kwa sababu yeye ni professional doctor. Kwa hiyo anaangalia wachezaji wa pande zote mbili.
Kutoka katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Okay, kutoka uwanja wa Uhuru tumeshuhudia mnyama Simba akitoa kipigo cha mabao 8-0. Singida United ni dhaifu kiasi hicho au Simba walikuwa na ubora wa kiwango cha juu kutokana na hasira za kipigo walichokipata kutoka kwa mtani wao weekend iliyopita? Na kingine unaweza tukajiuliza, waliokuwa wanaitia jeuri Singida United wako wapi hivi sasa?
Alafu tangu msimu unaanza Singida mpaka hivi sasa of course ni timu dhaifu. Ni timu dhaifu.
Huwezi kukwepa wewe kusema.
Huwezi kukwepa hilo.
Lakini mimi naona kama wachezaji wana uwezo wa kufanya kitu. Mimi nafikiri issue iko kwenye utawala. Kuna vitu utawala wanashindwa kutimiza wajibu wao.
Na mimi nakuunga mkono kwa sababu hata huyu kocha msaidizi akisema kwamba kikosi chake kina wachezaji vijana, tunaanza kumshangaa kidogo kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi wazoefu.
Haruna Moshi, Mwinyi Haji Ngwari,
Unamzungumzia Haruna Mwinyi, Owen Chaima goalkeeper,
Owen Chaima golikipa ambaye amefanya kazi nzuri kwa muda mrefu, Chuji.
Chuji.
Chuji Tumba Swedi,
Tumba Swedi.
Kweli au sio wazoefu kweli?
Sixi Mwasekaga, wapo wakina nani mwingine, George Sangija, moja kati ya wachezaji wazoefu sana. Kwa hiyo issue ya wachezaji ambao ni kusema kwamba wachezaji ni wachezaji vijana, mimi kidogo nitofautiane na mwalimu msaidizi. Kwa hiyo Alex, swali lako ni zuri sana.
Ni wachezaji ama utawala? Of course nafikiri ni utawala,
Mimi ndo naangalia.
Eh?
hakuna shaka. Tushazungumza sana kuhusiana na Singida hapa, namna ambavyo timu yao katika upande wa management wameshindwa kuiendesha timu, tofauti na Singida ya misimu mitatu minne nyuma, na hiyo ndio ambayo sasa tunakomea hapo hapo ama tunakomelea hapo hapo swala la utawala.
Au kwani inawezekana unajua ndo kibaya zaidi unapokuwa siasa unapochanganya na hivi vitu. Unajua ndo inapokuja ugumu wake hapa. Bora vitu vibaki kwenye utaratibu wake na vingine vibaki kwenye utaratibu wake.
Akejeza Singida ilikuwa imechafuka.
Lakini tukitaka kuzitumia hizi timu kama migongo ya kisiasa afu baadaye ndio hivyo sasa athari zake inakuwa kama hivi.
No.
Ni ngumu kwa sababu hebu fikiria Singida ya msimu wa mwaka juzi.
Ya Mwalimu Hans.
Ali Mustafa Batez, Michael Rusheshangoga, Shafiki Batambuze,
Golini. Shafik Batambuze.
Bwana.
Salum Kipaga, Kennedy Juma, Mudathiri Yaya, Tafazwa Kutinyu, Kenny Ali Mwambungu, Dan Usengimana, Deus Kaseke, Geoffrey Mwashiuya, kocha Hans, umemtaja hapo.
Mudathiri.
Singida hii inacheza fainali kombe la Azam Sports Federation.
La shirikisho.
Wanafungwa na Mtibwa Sugar kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Leo hii miaka miwili baadaye. Kwa hiyo ni swala tu la utawala.
Ndio nasema utawala ule na huu umebadilika.
Hakuna mabadiliko.
Kwani timu ina uchaguzi nayo, maana kusema ulifanya uchaguzi wakatoka kaingia wengine.
Hapana. Hapana.
No.
Hapana. Umeona bwana.
Na
Lakini ukitaja Singida unazungumzia pia watu wote wa Singida. Kwa ujumla wao pia.
Sasa kuna kitu kimoja unajua. Hata siku moja walivyokuja wale Gwambina tulizungumza, tunaambia wananchi wa Misungwi wanashiriki vipi kwenye hii timu, kuona ni timu yao.
Eh.
Ukiifanya timu ya kwangu au yetu sisi, watu wanakuambia sawa ya kwenu, wanakuachia.
Wanakuchia.
Lakini huwezi kusema timu yao hawaoni ushiriki wao. Yaani unasema jamani timu yetu wana Singida, lakini hawaoni wao wana Singida wanashiriki vipi. Unaweza kukuta ile management ya timu si unafanya ile nini su task force watoto wa mjini Dar es Salaam, wakati watu wa Singida wapo wanaenda kufanya kitu hiki.
Wapo.
Hata kiti manager basi ukamchukue Dar es Salaam anashindwa, wameshindwa
Eh?
Ndio inawezekana.
kumpata wa Singida. Kuna nafasi zingine unaangalia za moja kwa moja hizi jamani za watoto hapa hapa.
Ndio.
Wala hata akitazama anamuona Edgar Kibwana si yule mwenzetu kwa.
Pale ndio.
Sasa kia akitazama anamkuta yule Mdengereko katoka Dar es Salaam kwa ubigwa. Yule si Dar es Salaam.
Sasa ni vicheko
Wanakuta hii timu kweli yetu au ya watu fulani?
ya watu fulani.
Kweli.
Jina la Singida lakini
kwa hiyo wanajiweka nayo mbali.
Watu wanakaa nayo mbali, huwezi kumlaumu mtu.
yani jina Singida lakini wanaoendesha sio watu wa Singida,
Sio watoto wa Singida.
Aha.
mjini hapa.
Kimjini mjini.
Kumbe.
Inawezekana hiyo nayo ni athari, huwezi kujua moja kwa moja.
Ndio. Mimi naiunga mkono.
Na moja ya vitu ambavyo binafsi vinanishangaza, kuna baadhi ya majina ya viongozi ambao yalikuwa maarufu ndani ya Singida United, lakini kipindi hiki naona kimya. Sisikii kabisa hata wakitamka lolote kuhusu Singida United.
Alex, hivi karibuni tulimshuhudia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Byakanwa, Mheshimiwa aliingilia kati kaona Ndanda haieleweki, akasema hapana, naitaka timu hii.
Mambo haieleweki, kaingia kati. Kaingia kati. Ndanda ile pale ile.
Ndanda hii hapa ya sasa hivi.
Sema tu inasumbuliwa na ratiba tu, inatoka Iringa inaenda Tanga, Tanga inarudi Mtwara, inaenda Moshi. Lakini kama wanapata ratiba nzuri, Ndanda ile pale.
Kwa Singida imeshindikana hii.
Sasa inategemea. Singida naona mambo magumu.
Bana, mimi nilipokwenda Mtwara nilikutana naye bwana.
Inawezekana Singida timu ya watu fulani, sio watu wa Singida.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eh?
Jina tu inawezekana.
Jina tu
Watu wanakuambia sawa ya kwenu.
wanakuchia.
Wanakuachia. Lakini huwezi kusema timu yao hawaoni ushiriki wao. Yaani unasema jamani timu yetu wana Singida, lakini hawaoni wao wana Singida wanashiriki vipi. Unaweza kukuta ile management ya timu si unafanya ile nini su task force watoto wa mjini Dar es Salaam, wakati watu wa Singida wapo wanaenda kufanya kitu hiki.
Wapo.
Hata kiti manager basi ukamchukue Dar es Salaam anashindwa, wameshindwa
Eh?
Ndio inawezekana.
kumpata wa Singida. Kuna nafasi zingine unaangalia za moja kwa moja hizi jamani za watoto hapa hapa.
Ndio.
Wala hata akitazama anamuona Edgar Kibwana si yule mwenzetu kwa.
Pale ndio.
Sasa kia akitazama anamkuta yule Mdengereko katoka Dar es Salaam kwa ubigwa. Yule si Dar es Salaam.
Sasa ni vicheko
Wanakuta hii timu kweli yetu au ya watu fulani?
ya watu fulani.
Kweli.
Jina la Singida lakini
Kwa hiyo wanajiweka nayo mbali.
Watu wanakaa nayo mbali, huwezi kumlaumu mtu.
yani jina Singida lakini wanaoendesha sio watu wa Singida,
Sio watoto wa Singida.
Aha.
mjini hapa.
Kimjini mjini.
Kumbe.
Inawezekana hiyo nayo ni athari, huwezi kujua moja kwa moja.
Ndio. Mimi naiunga mkono.
Na moja ya vitu ambavyo binafsi vinanishangaza, kuna baadhi ya majina ya viongozi ambao yalikuwa maarufu ndani ya Singida United, lakini kipindi hiki naona kimya. Sisikii kabisa hata wakitamka lolote kuhusu Singida United.
Alex, hivi karibuni tulimshuhudia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Byakanwa, Mheshimiwa aliingilia kati kaona Ndanda Haieleweki, akasema hapana.
Mambo yanasema haieleweki, kaingia kati.
Naitaka timu hii.
Kaingia kati. Ndanda ile pale ile.
Ndanda hii hapa ya sasa hivi.
Sema tu inasumbuliwa na ratiba tu, inatoka Iringa inaenda Tanga, Tanga inarudi Mtwara, inaenda Moshi. Lakini kama wanapata ratiba nzuri, Ndanda ile pale.
Kwa Singida imeshindikana hii.
Sasa inategemea. Singida naona mambo magumu.
Bana, mimi nilipokwenda Mtwara nilikutana naye bwana.
Inawezekana Singida timu ya watu fulani, sio watu wa Singida.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eh?
Jina tu inawezekana.
Jina tu.
Inawezekana.